Mheshimiwa Mwenyekiti, mipango hii kama tungekuwa unajua inafika mahala tunaweza kuwa tu kwenye mipango muda wote na hata yale tunayoyazungumza wakati mwingine asipate muda wa kufanyiwa kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tulizungumza mengi sana wakati tunapitisha bajeti ya mwaka huu, na mimi naamini kama yale tuliyoyazungumza wakati huo kama kuishauri serikali kama yangezingatiwa kwenye huu mpango tuliowasilishiwa leo hii tusingekuwa na maneno mengi hivi ya kusema. Lakini niseme hayo tuliyoyazungumza na ushauri wote tuliousema hatuyaoni kwenye mpango. Sasa tutashauri mpaka lini ili tuweze kusikilizwa? Tulishauri mengi sana kuhusu ajira za vijana wetu zinapatikanaje. Tulishauri mengi sana kuhusu sekta binafsi. Tulishauri mengi sana kuhusu mapato ya serikali. Tulishauri mengi sana kuhusu kumaliza umaskini Tanzania. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, ukipitia mpango huoni ni wapi sasa ambako maoni yetu yamezingatiwa. Na mimi nianze moja kwa moja na hili eneo la ugharimiaji wa mipango, kwa sababu mnaweza kuwa na, ukiangalia hotuba ya mpango wa bajeti, wa mapendekezo ya mpango wa bajeti iliyowasilishwa na waziri, sehemu kubwa inazungumzia tu matumizi, lakini namna gani haya mapato tutayapata kwa ajili ya kugharimia mpango wenyewe, huoni wapi yameelezwa. Unaona jitihada tu zilizozungumzwa, tutahamasisha matumizi ya tehama, tutahamasisha hiki, tutahamasisha. Ni mambo ambayo yamekuwa yakirudiwa kila mwaka na ni ya kukopi na kupesti. Mimi naomba, tunazo changamoto kubwa sana kwenye ukusanyaji wa mapato, Mheshimiwa Mwenyekiti, ambazo zingeweza kufanyiwa utaratibu na tukatoka hapa tulipo. Kwa mfano, hivi ni utafiti gani tunaofanya? Kila mwaka tunafanyaga utafiti kweli? Na kwa nini huu mpango usituambie tunafanya utafiti gani kufikia ukusanyaji wa mapato yetu? Vyanzo vyetu vya mapato tunavifanyia utafiti? Hao TRA wanapofanya ukusanyaji wa mapato tunawachunguza namna gani uwezo wao na wa kuweza kukusanya mapato yetu, na tunachukua hatua gani? Sasa unakuta mwisho wa siku mnaingia kwenye bajeti mnasema tu hili limesamehewa, hiki kimetozwa, hili tozo tumeongeza. Na mfano upo. Kwa mfano mwaka jana, Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka jana hapa, kwa sababu ya sisi wenyewe kutokuwa na utafiti wa kutosha katika mapato yetu, tumekuwa tukiingia kwenye mgogoro mkubwa sana. Tumeingia kwenye mgogoro mkubwa kwenye tozo za simu. Tumebishana hapa, tukatoka tulivyotoka. Tumefika mahala tukarekebisha wenyewe viwango vya tozo vya simu vilivyokuwa vikubwa vya miamala. Tumeenda na withholding tax, tukawaambia watu kwamba tunataka kuweka withholding tax kwenye mazao ya 2%. Halafu tukasema tukaenda kusamehe wanywa bia kwamba wasilipe kodi ili zao la shairi liweze kuzalishwa. Wakati huo unamsamehe mnywa bia ili kilimo kiongezeke. Halafu unaenda kumsamehe, unaenda kumtoza anayelima shairi yenyewe. Sasa unaenda kutoza withholding tax 2% huku ukijua una service levy 3%.